Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Mambo vipi mtazamaji wa The Minutes TV? Leo nimekuletea habari nzuri kutoka nchini Marekani ambayo inamlenga moja kwa moja Hamisa Mobetto. Kwa upande mmoja inaweza ikawa nzuri, kwa upande mwingine inaweza ikawa habari ambayo mbaya kwa baadhi ya watu. Inasemekana kuwa mbunifu mmoja maarufu nchini Marekani ametoa dau nono sana kuelekea kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Mbunifu huyo ambaye ni designer, kwa maneno mengine anawavalisha watu wengi maarufu akiwemo wake za marais wa Marekani kama Michelle Obama na Melania Trump. Kwa mujibu wa chanzo chetu cha habari Marekani, inadaiwa kuwa chanzo cha Hamisa Mobetto kukataa mchongoni baada ya yeye na management yake kupitia vizuri sana mkataba na kugundua kwamba anatakiwa aishi Marekani mfululizo wa miezi 24 kipindi chote cha uhai wa mkataba huo. Vipengele vingine ambavyo vinasemekana ni kutoongezeka kwa uzito wa kilogramu 60, pia awe kwenye mahusiano ambayo ni stable, kwani yeye ni brand. Inasemekana kuwa Hamisa Mobetto angekubali kudondosha wino, basi angetakiwa yeye na familia yake isiyozidi watu watano pamoja na beki tatu kwenda kuishi Marekani. Angelipwa bima yenye hadhi ya nyota 5, hiyo ni bima ya maisha, na mshahara wa dola 150,000 kila mwaka, ambapo ukileta kimadafu madafu ndugu yangu unapata milioni 350 kwa mwaka. Inasemekana designer huyo hadi sasa amekuwa akijaribu kumconvince mwanadada Hamisa kwamba ajaribu kuelewa, kukubali mkataba huo ili waweze kufanya biashara, lakini Hamisa amekiri na kusema kwamba siwezi ishi nje ya Tanzania kamwe. Ndugu mtazamaji wa The Minutes TV, hayo ndo yote ambayo yalikuwepo kuhusu Hamisa Mobetto. Sijui wewe una mtazamo gani? Basi dondosha comment hapo chini tuambie, hata Hamisa akipitia asikie fans wake wanasema nini kuhusu yeye kukataa pesa zote hizo na kukataa kwenda kuishi nchini Marekani. Kila mtu ana mtazamo wake. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya The Minutes TV, kisha turn on notification for further notifications. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.